Mshindi. Tuliweza kufanya mashindano, tukaweza kuwarai kuweza kutuma barua pepe ili mradi tu mwisho wa siku kuondoke na mtu ambaye atakuwa anapata kipakatilishi kama anavyosema Ramla Abdi au laptop ambayo itakuwa inakwenda kusaidia katika shughuli zako. Mchakato huu ulifungwa rasmi siku ya 26 jana tukapumzika, leo ikiwa ni siku ya 28 tunao tayari hapa wasimamizi wa kampuni ile ya TOKYO Technology. Itakuwa tunazungumza nao kuweza kuwajua na kuwafahamu, kisha baadaye tutakuwa pia tunatangaza mshindi ndani ya kipindi hichi. Kumbuka uko ndani ya kipindi cha Dau la Iqra, mimi nafahamika kama Ali Salim. Ukiniita tajiri roho inakuwa bora zaidi viwanjani, unabudi bali kuniita Beke za kupitika, lakini mtaani kwa mwendo ni Alhaji Alhaji Alhaji. Kama kawaida, wapo watu wangu hapa.
Kama desturi yangu hapa, Daktari Fahamu Kazungu, daktari mwenye tajriba hali ya juu. Ni daktari peke yake aliyesafiri nchi zaidi ya 200 bila kutumia nauli, na huyu ndo amevunja rekodi peke yake ya kuweza kunywa maji bila kutumia glasi, bila kutumia, yani kwa jumla.
Ndio. Ndio. Ne bwana. Ndio. Ndio baba.
Karibu ndani ya Dau la Iqra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi Ahmed, the simplest person.
Thank you very much.
Mimi sina majina mengi, sitembei na vitu nyingi.
Una majina mengi kama nusu mkate.
Very simple. Ramla Abdi Ahmed ndio majina yangu ambayo nafahamika nayo hapa ndani ya studio.
Thank you very much. Nami ndugu yangu Alhaji, watu usiku mzima kuanzia jana hawajalala, wengine chini ya mvungu, wengine kwenye makabati, watakujua nani mshindi wa laptop kutoka TOKYO Technology.
Ndio. Ndio.
Watu asubuhi mbichi, watu wamerauka, wanafungua madirisha kichungulia, unaona?
Naam.
Ndio.
Kumekucha ama bado?
Sasa sijui kama hii laptop itakwenda Kiambu, sijui itakwenda Meru, sijui kama itakwenda Taveta, sijui laptop hii itakwenda wapi.
Ndio.
So msikilizaji,
Unajua mara nyingi wanasema lakini hiyo inaonekana zawadi zimewekwa kwa watu Nairobi, lakini katika barua pepe ambazo zimetumwa kutoka sehemu mbalimbali.
Tofauti tofauti.
Different parts of the country wameweza kushiriki, kuweza kutuma mail zao, kuweza kuelezea ni kwa nini wanaweza kuhitaji laptop hii na itaweza kuwasaidia kwa kiasi gani. Lakini yote 9 10 wanasema shughuli ni watu na watu ni sisi.
Ndio sisi
Tayari yupo ndani ya studio, tutakuwa tunaungana naye Martin Gathu ambaye pia ni partner katika kampuni ya TOKYO Technology. Vile vile anafanya kazi kwa karibu na vijana katika community ambazo kidogo hali yao zipo vizuri, kuhakikisha kuwa vijana hawa pia wanaweza kufikia malengo. Karibu sana Martin Gathu, habari asubuhi.
Asante sana Ali Salim nashukuru kwa hii show leo asubuhi.
Ndio.
Nitaomba radhi wasikilizaji wetu, nitakuwa nachanganya Kimombo na Kiswahili.
Ndio.
hapa pia kimombo nyumbani.
Asante.
Nyumbani kizungu tulisoma sana, kidogo Kiingereza ndio tupata tabu, lakini kizungu tuko poa.
Ndio. Karibu sana Martin bwana, sisi tumeweza kufurahi kuona uwepo wenu na kuweza kujitokea. Kwanza tuwapatie vile vile kongole na hongera kwa hichi ambacho mnakifanya, kwenda kupeana laptop kwa mtu ambaye itakwenda kumsaidia kwa kiasi moja au nyingine. Ndio mtu anaweza akasema kuwa oh, ni masuala ya labda kuna kitu anataka, lakini mwisho wa siku sisi ni kuombea nyinyi muweze kufanya vitu kama hivi vingi, kwa sababu mahitaji yapo mingi, wanaohitaji ni wengi, na mwisho wa siku sote tutakwenda kulipwa siku za masiku mbele yake Mungu, kwa sisi nilifanya hii nikamsaidia huyu, mwisho wa siku anakwenda kusonga mbele. Bila kupoteza wakati, tumekuwa tukizungumzia sana hapa kuhusiana na TOKYO Technology, na watu mbali na kuwa walituma hizi laptop na kila kitu hawafahamu, au labda huenda akajua walipitia katika wavuti wakaiona, lakini hawaifahamu kwa undani. Hebu kwanza tuelezee kuhusiana na TOKYO Technology ni nini, inafanya shughuli gani, kabla kuweza kusonga mbele.
Naweza sema utume wa TOKYO Technology ni kuendeleza usawa wa kidijitali. Na kitu moja ya maana ni kujua kwamba TOKYO Technology mwanzilishi wake Rick Javed alizaliwa katika kijiji kidogo cha Noinke katika nchi ya Pakistan. Na tangu akiwa na umri mdogo alikuwa na mtazamo wa kuona kila siku kama mko mpya. Na huu mtazamo ulimsaidia sana kumsukuma kwenda nchi ya kigeni New Zealand, mahali alienda kuendeleza masomo yake na kutafuta kazi. Mwaka wa 1993 alitembelea nchi yake ya Pakistan mahali alizaliwa, na alikuwa amekuja kupeana hotuba kwa masuala ya kilimo, teknolojia kwa kilimo.
Ndio. Ndio, naam.
Na alishangazwa kuona kulikuwa na pengo kati ya ujuzi na rasilimali akilinganisha na nchi ya kigeni yenye alikuwa ameenda kuendeleza masomo yake. So akilinganiza Pakistan, the home country, na the foreign country where he schooled and he was working, there was a very big gap in skills and resources.
Naam. Ndio.
Na hili jambo lilimsukuma kusafiri katika nchi nyingine ya kigeni, hiyo ni Japan, kusomea mambo ya teknolojia. Na maybe Kiswahili wasikilizaji wataniwia radhi.
Wata understand, yeah.
Ni kitu inaitwa mzunguko wa maisha wa vifaa vya kiteknolojia.
Mzunguko
Wa maisha wa vifaa vya kiteknolojia, life cycle of a device.
Okay.
Na hii ni njia kuona venye nchi zenye zinaendelea zinawezesha kiteknolojia. Na katika mwaka wa 1998 TOKYO Technology ilianzishwa, na hiyo ndio background ama ndio background ya TOKYO Technology.
Ndio. Ndio.
TOKYO Technology, maono yake, vision ama utume wake, lengo lake kuu ni kutoa vifaa vya teknolojia vya bei nafuu kwa familia na biashara katika masoko yanayoibuka katika nchi zinazojiendeleza.
Naam.
So ni watu wenye wanaishi kwa hizi nchi zinazojiendeleza, we call third world countries, and yes, kama Kenya, and what we call the emerging economies.
Naam. Third world countries. Sisi pia tupo ndani kama Kenya. Ndio.
How can you enable people in those countries own devices which are quality and affordable?
Ndio.
Yes, so hiyo ndio maono kuu ya TOKYO Technology. Ya, na mfumo yenye TOKYO Technology inatumianga ni mfumo unaitwa circular economy.
Circular economy.
Na mniruhusu niuite uchumi wa mzunguko.
Kabisa iko sawa kabisa.
Hiyo ndio sawa kabisa.
Uchumi mzunguko iko sawa kabisa kwa lugha ya Kiswahili.
Hii ni biashara inayoongeza matumizi ya vifaa vya teknolojia na kuondoa uhitaji wa kutengeneza vifaa vingine vipya. Kwa mfano, kuna sera katika nchi zimeendelea katika Marekani na Ulaya, especially in the banking industry.
Naam. Ndio.
Wako na sera which you call za kiteknolojia.
Ndio.
Hawapaswi kutumia vifaa vya teknolojia kwa muda fulani. Tuseme lifespan yenye wamepea vifaa zao ni 2 years, and after 2 years zinapaswa kuwa done away with them and they bring new ones.
Ndio.
But ukiangalia kifaa cha kiteknolojia kiko na lifespan ya kati ya miaka 6 mpaka 8. Tukitumia hicho kifaa kwa miaka 2, then tuache kutumia hicho kifaa, tunafanya hicho kifaa nini?
Ndio.
Hiyo ndio swali kuu. And hapo ndio uchumi wa mzunguko unaingilia vizuri sana. Na hiyo inawezesha hizo vifaa zinaweza chukuliwa na ziletwe kwa nchi zinazoendelea na soko zinazoibuka hapa.
Zinazoendelea, ndio. Naam.
Na tuseme kompyuta ama tarakilishi yenye ilikuwa inatumika na bank fulani maybe Ulaya, inaweza kuja hapa Afrika, hapa Kenya, na iweze kutumika na mwanafunzi na iweze kumsaidia kwa maisha yake.
Naam. Naam. Ndio. Kabisa.
Na inahakikisha wanapata vifaa vyenye za hali ya juu na pia ni za bei nafuu, kwa sababu kununua kifaa kipya,
Ndio.
acha nipeane mfano, kifaa mpya cha tarakilishi ni kuanzia ikiwa mpya, a very good one can be going between 90,000 and above.
Naam. Ndio. 90,000 kwenda mbele.
Yes.
Ndio.
Ukipata kifaa kenye the same specs kenye kinatumika kwa mara ya pili, unaweza kipata kwa tuseme 30,000 to 50,000.
Naam.
Ni kama nusu ya ile bei ya kifaa kipya.
Ndio.
Na hii kifaa ni kiko hali yake ni ya juu, but nakipata kwa bei ya nafuu. Maybe tuangalie venye maisha ya kifaa ya kielektroniki kwa mtazamo wa mfumo wa masoko ya kuzunguka ikilinganishwa na mfumo wa kawaida, because mfumo wa kawaida uko very straight out, forward.
Naam. Naam.
Kuna mtengenezaji wa kifaa, manufacturer.
Ndio.
Mtengenezaji akimaliza kutengeneza kifaa, hichi kifaa ama hiki kifaa
Naam. Ndio, ndio.
kinakuwa na mmiliki wa kwanza mwenye atakinunua, those people who do unboxing.
Naam. Naam.
Hiki kifaa, huyu mtu mwenye alifanya unboxing, tuseme amekitumia miaka 3 na ameona haja ya kununua kifaa kingine mpya, either atakirejesha kwa manufacturer kikuwe recycled, ama akipea mtu mwingine. Hiyo ndio mfumo wa kawaida. Now, mfumo wa mzunguko wenye TOKYO Technology wanatumia iko na zaidi ya mmiliki mmoja. So kuna mtengenezaji, kuna mmiliki wa kwanza. Mmiliki wa kwanza akimalizana na hiki kifaa, TOKYO Technology wanaingia hapo katikati, wanakusanya vifaa zilivyotumika katika hizi nchi zimeendelea na masoko yenye yameendelea, wanazipeleka kwa kituo chao katika Dubai, UAE, wanakirekebisha, repairs, and then after that kinaletwa hapa nchini ama nchi nyingine yenye inaendelea, na kinapata mmiliki wa pili mwenye atakinunua, and then wanaendelea kudumisha ama supporting the device.
Ndio. Ndio. Naam.
Wanaendelea kuendelea kudumisha hizo vifaa. Kama kimepata tatizo fulani, unaweza kipeleka wakufanyie marekebisho hapa na pale.
Ndio. Hilo swala kuwa watakapokuuzia hii bidhaa na wanakifuatilia, ikiwa na tatizo unaweza wakakirudisha. Ni kina muda kuwa ni baada ya muda huu, after hapo ukikileta tuko tena, ama ni unavyozidi kuendelea, haina expiry ya kuwa kila kikiwa na tatizo nakirudisha ukuweza kuja kukitengeneza?
Yeah, kwa muda wa miezi 6.
Muda wa 6 months.
Yes, 6 months. And then kifaa kikifika mwisho wake wa maisha, kinarejeshwa kwa manufacturer, mtengenezaji tena, wakafanya what we call recycling. Kifaa hakiwezi tumika maybe kikiwa kizima, pole, lakini tunaweza chukua sehemu mbalimbali tuzifanye recycling and then tutengeneze vifaa zingine.
Naam. Okay.
So huo ndio mfumo wa mzunguko, what we are calling the circular economy, yenye TOKYO Technology wamekuwa wakitekeleza.
Mfumo wa mzunguko, circular economy. Okay, asante sana Bwana Martin Gathu kwa kuweza kutufafanulia kuhusiana na TOKYO Technology na mzunguko huo wa uchumi.
Na labda kukuuliza tu Martin, kwa sababu katika kuanzilisha tu kitu chochote vile, kwa mfano nyinyi mulianzilisha hii circular technology economy, ambapo hizi laptop ambazo zimetumika kwa nchi zingine nyinyi mnazileta hapa kwa bei nafuu ili watu watumie. Lakini kama tunavyojua vile vile watu kuadapt kwa mambo kama haya inakuwa magumu. So what are some of the challenges you as TOKYO Technology you encountered during this introduction, the whole introduction of bringing in these laptops to the country, to third world countries? How did people take it?
Sidhani kuna changamoto kubwa sana, especially hapa nchini. Mi nimekuwa kwa masuala ya teknolojia kwa zaidi ya miaka 10 na ninajua ugumu wenye vijana wanapitia kupata kifaa cha hali ya juu kwa bei yenye wanaweza afford kuendeleza maisha yao.
Ndio. Naam.
Wengine ni vijana wa shule, si kama mimi mwenye nimeenda nimefanya kazi kwa miaka 10 na naweza nunua kifaa ya 300,000. So watu wengi, they are looking for what you call the refurbished equipment as a way of starting life. Na maybe changamoto moja tu yenye imekuwa ikionekana, kuna watu wengi wenye hawajakuwa wakielewa huu mfumo wa circular economy, na kuna watu wenye wanafikiria ni dumping of electronic devices which are obsolete.
Naam. Ndio, naam. Kabisa.
But nataka kuhakikishia vifaa zenye TOKYO Technology inaleta hapa nchini ni vifaa vya hali ya juu. Hatuangalii vifaa vyenye hazina uhitaji tena, hizo nchi zenye zimeendelea za kigeni, tunaletea Waafrika kama the last resort. Kama kupata kompyuta, ningetaka niguzie vitu zinaitangwa specs kidogo.
Naam.
Tuseme mtu ni anafanya software engineering ama graphic design.
Naam.
Tarakilishi yenye inaweza mfanyia kazi vizuri sana, tutasema ni iko na processor ya Core i7, tuseme iko na minimum ya 8 GB RAM, na tuseme iko na minimum storage, hard disk of 500 hard disk or 512 SSD, and screen size ya minimum maybe 14 inch.
Core i7.
Ukisema unaenda kununua hiyo machine ikiwa mpya, nimwambie bei yake itakuwa kuanzia 90,000 kwenda juu.
Naam.
Ukiamua unainunua kifaa kenye kimetumika kwa miaka 2 ama 3 and then kimeletwa kwa mfumo wa circular economy, kenye kinaweza fanya kazi kwa miaka ingine 6 ama 5, unaweza pata hicho kifaa kwa karibu 45,000.
Ndio.
45,000.
Yes. Ukiangalia the difference, and especially young people who come from under resourced area. Saa hizi hata maisha ni ngumu kuambia mtu atoe 90,000 anunue kifaa cha kielektroniki, haiwaki na hii economy.
Sana. Haingii katika akili ya mtu this current economy ni ngumu mno.
Yes.
Wajua nitasema hivi saizi uchumi imezorota sana.
Ndio. Naam.
Na si Kenya peke yake, karibu dunia nzima economy inazidi kushrinka.
Ndio.
So kama mimi niko na option ya kusema 50,000 yangu nitaingia katika maduka fulani, kwa mfano nichukue kile kifaa ambacho nataka mimi, na imagine kitansukuma sawa sawa na kile kipya, unaelewa?
Ndio.
Kwa sababu ya nimefanya uamuzi wa kuchagua kile kitu ninachostahili na kinisaidie katika maisha. Ndio sasa hivi vijana wengi hata wasio wanafanya hivyo, unaelewa? Kwa hivyo natumaini kiroho yangu kuna msikilizaji mahali hajalala.
Ndio.
Leo ndo siku anatawazwa mwenye nyumba
Ndio.
atakayebeba laptop.
Kabisa.
Mimi hapa nilipo nataka kunywa maji, manake niko na wasiwasi sijui yaenda wapi.
Shikilia, shikilia hapo fahamu Kazungu, shikilia hapo, shikilia hapo.
Martin, congratulations kwanza are in order, kwa sababu ni jambo nzuri sana kuwa hii circular economy inasaidia those who are less privileged. Ushafahamu kuna wale ambao wanataka hizi laptops ambazo ziko na zile specs kubwa kubwa lakini hawezi kuafford.
Naam.
Kwa mfano hawa watoto wa universities and stuff like that. But Tokyo Technology kama ulivyosema ni kampuni kubwa sana. So are there any other kwa mfano any other projects that Tokyo Technology has done so far ambazo mnaweza jisifu nayo, for example?
Maybe kabla tufike hapo, niwie radhi kidogo niwapeleke nyuma kidogo.
Naam. Naam.
Kwa nini huu mfumo wa mzunguko uko na a lot of importance to the entire globe, to the entire world.
Naam.
Mtazamo wa Tokyo Technology, jambo la kwanza ni kupunguza taka za kielektroniki, tunaitanga e-waste.
Okay.
Na tunapunguza e-waste aje? Ni kwa kuongeza maisha ya kifaa kile tunatumia.
Naam.
Badala ya tutumie kifaa tukitupe, tunahakikisha hicho kifaa kinatumika kwa muda mrefu kwa soko.
Ndio.
Mtazamo wa pili wenye wanatumia ni kupanua na kuongeza matumizi ya kifaa kwa manufaa bora.
Ndio.
Ya, tunazileta hapa zinasaidia vijana wenye hawawezi.
Kweli kabisa.
Ndio.
Na mtazamo wa tatu ni kupunguza alama ya gesi ya kaboni.
Okay.
We call them carbon emission.
Yeah.
Carbon emissions, naam.
How inafanya kazi aje? Tuseme kila mwaka kifaa kikizeeka, badala ya kukitumia tena, tunakitupa, tunaleta kingine kipya.
Naam. Yeah.
Hiyo inamaanisha industries ama viwanda zitakuwa zina work, zinafanya kazi kwa masaa mingi ili zitengeneze new devices
Ndio.
Yes.
due to the demand.
Yes.
And that keeps on increasing the level of carbon emission.
Ndio.
Na mtakuwa kama mmekuwa mkifuatilia mambo vizuri sana,
Ndio.
kuna mambo yenye tunaita mabadiliko ya
Ya tabia nchi.
Tabia nchi,
tabia nchi, climate change.
Ndio, ndio.
Yes.
Everyone is talking about the climate change.
True.
And if we keep on not taking care of this world or this earth,
Our
Ndio.
so will take care of us.
environment. Yeah.
Na kuna mashirika mbalimbali nchi tofauti wenye wameweka kauli mbiu yao katika mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na Tokyo Technology inachangia sana katika kuensure climate change it's being implemented. Yes. Tunaweza rudi kwa swali lako.
Naam.
Ndio.
Yes.
Kuuliza tu, nimekuuliza tu kama Tokyo Technology.
Yes.
Apart from hiyo circular economy, which is a very, very positive introduction or aspect by the company Tokyo Technology, is there any other thing ama projects ambazo mmeweza kufanya, kwa sababu inaonekana mnasaidia hawa watu ambao wako less privileged? Kuna projects zingine kampuni ya Tokyo Technology imeweza kuwezesha so far?
Kweli kabisa. Kuna shirika linabuniwa la TOKYO Technology iko bado kwa njia, na hata kabla hilo shirika limetengenezwa, TOKYO Technology imekuwa ikifanya michango katika jamii, na hizi ni jamii zenye we call them under resourced
Okay. Naam.
Ndio.
areas,
Naam.
Naam.
na wameweza kufanya mambo kadhaa. Kuna like shule ya upili ya Martin Luther na Rabai Road hapa Nairobi, wametoa michango ya tarakilishi ama kompyuta.
Ndio.
Wameweza kutoboa kisima katika shule ya upili ya Lemura katika kaunti ya Siaya hapa nchini.
Naam.
Wametengeneza maabara mpya ya kompyuta katika shule ya upili ya Kibera, Kibera Secondary School.
Wow.
Wako na mchango ya kompyuta katika shule za msingi za Kiswa, St Anthony na New Life Junior. Hiyo ni katika nchi jirani ya Uganda.
Ndio.
Yes, good.
Na pia katika shule ya msingi ya Bajevilo nchini Tanzania. So TOKYO Technology ni kampuni yenye inafanya biashara ya faida, lakini pia inafanya mambo yenye si ya faida, not for profit, and going back to the community and kuhakikisha ina support community zenye hazijiwezi. Yes.
Haya mambo mapana haya ambayo anaweza kufanya, nadhani umeweza kusikia msikilizaji kuhusiana na TOKYO Technology, baadhi ya vitu ambavyo anafanya. Anasema mbali na kuwa ni kampuni ambayo unaweza kusema wanatengeneza faida, vile vile pia wanarudisha mkono katika jamii, ikiwemo kuweza kuchimba visima katika maeneo ya Siaya huko, kuweza kujenga maabara mpya kabisa ya kompyuta, kuweza kusaidia skuli mbalimbali na bidhaa za kompyuta.
Visima.
Kwa hivyo this is something that is quite priceless. Na wakati huo nadhani Ramla pia una sauti ambayo tunachezea ya baadhi ya ushuhuda wa watu ambao
Ushuhuda mmoja kutoka kwanza hiyo ni Kibera Secondary School, ambapo mliweza kutengeza lab, computer lab moja bomba zaidi waliweza kuitengeza pale Kibera School, ambapo kunayo testimony.
ndio.
Unajua wakati ambapo unasaidia watu lazima pia wajitokeze waseme,
Jitokeze na kusema.
Ndio.
asanti sana mmenifanyia ABC, sisi hatukuwa nayo lakini mmetuwezesha kufika kiwango kama hii. Kwa hivyo kuna mwalimu hapo ambaye anajulikana kama Milka ambaye ameweza kutoa tu ushuhuda kuhusiana na hii lab ambayo TOKYO Technology waliweza kuitengeza pale sehemu ya Kibera Secondary School.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha tumsikize aliyoweza kusema bila shaka.
Basically, what TT Global has done, it has helped this school to solve one, that technological problem by installing the computer lab. So we are grateful for that. This ICT lab is going to help these children who come from this vicinity, whereby basically what TT Global has done, it has helped this school to solve one, that technological problem by installing the computer lab. So we are grateful for that. This ICT lab is going to help these children who come from this vicinity, whereby accessing some of these machines, it's a problem. So for them knowing that they are coming to school whereby they can interact with technology, that is going to boost the numbers in our school. Number two, these children, as they interact with the technology, they are going to develop skills, like even developing apps whereby they can use that to help in their community. Once they go back to their homes, they can be able to know, how do I solve a certain problem? I Googled, I learned something, and I'm able to solve that. And that will help even the community to know that I can enroll my child in Kibera Secondary School so that they can learn IT, and that will help them solve one or two problems in their community. And basically, the community will know that when I enroll my child in Kibera Secondary School, the way I took this child there, it is not the same way that they are going to come out. So they are going to know that there is more gain. And of course, we are getting out from print media to technological way. So they will know my child will gain more skill. Apart from reading books, they will interact with this technology. And currently I'm handling a class whereby we are learning about children, high school students developing apps that are helping their community. So my focus is on that. Things to do like with coding, they are going to learn more about that through technology. So basically, this IT lab is a game changer in this community, in this school, and that will Also put our school somewhere in this nation and also in the world. I'm so grateful for TT Global for choosing to work with Kibera. And I want to believe this is a stepping stone, and these children will thrive and they will go far through interaction with the technology. So once again, TT Global, we say thank you for your kindness to install our computer lab. And we in Kenya, we say asante sana.
Kazi safi sana bro.
Nasema in Kenya we say asante sana.
Bila shaka.
Sisi tunasema, na sisi tunasema kama IQRAFM, Mungu awabarikie sana kwa kuweza kujali zile sehemu ambazo ziko na tatizo.
Amin.
Tayari ile furaha iliyo na walimu na watoto, Mwenyezi Mungu anaweka baraka zake kwenu.
Amin. Kabisa.
Msichoke, msichoke kabisa, msichoke.
Asante.
Unaona?
Mwalimu Milka ameiweka tofauti kabisa ile kauli ambayo anasema fadhila mfadhila mbuzi, binadamu ana maudhi. Kwa sababu wameweza kutoa shukrani kwa kitu ambacho wameweza kufanyiwa, na ni hulka wanadamu mara nyingi huwa kukosa kushukrani kwa kile ambacho wanaweza kufanyiwa.
Naam. Kabisa kabisa.
Na amesema maneno mazito kuwa kujengewa maabara ile kutawafanya hata watoto wa maeneo kama yale kuwa at par na wanafunzi wengine.
Yeah.
Kumbuka the world is shifting, yeah? We are moving, the technology is moving. Lazima tuwe technological savvy kuweza kujua vitu kama hivi. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine inakwenda kuimpact maisha ya vijana kama wale katika maisha yao ya usoni. Ni kitu ambacho kinaleta faraja kabisa, na umetaja baadhi ya vitu ambavyo kufanya. Tumeweza kusikia kauli pia ya Milka kuhusiana na hichi, lakini pia lazima waliosikia itakuwa nao wauliza, what next, what future projects do you guys have in mind kwa jamii, kuhakikisha kuwa jamii inazidi kupokea ama kwa kiasi fulani kuweza kuendelea, kwa sababu as we are saying Kenya bado is a third world country, tunazidi kuwa na vitu kama hivi ndio vinahitajika katika sehemu ambazo underprivileged communities ambazo labda kuna mtu hata hawajaweza kuona vitu kama pakatilishi. Kwa hivyo the more wanapata nafasi kuweza kuziona na kuweza kuzitumia, zinakuwa zinawafungua macho kuweza kuona dunia kwa tofauti. What future projects do you have kama Tokyo Technology?
Asante sana Salim. Tokyo Technology imefanya miradi tofauti tofauti na michango kwa jamii, na ili kuiwezesha kufanya hii kazi kwa upana, imeamua kuanzisha shirika lisilo la faida ili kuendeleza miradi kama hizi na ili waweze kufanya miradi kwa mapana na marefu.
Ndio.
Na karibuni miradi yenye ipo kwa pipeline ama ijayo, Tokyo Technology inapanga kuanzisha mfumo wa kuzalisha umeme kutumia jua katika shule ya upili ya Lemura, Siaya County.
No. Ndio.
Nilitembelea shule ya Lemura huu mwaka na tuko na changamoto moja, especially tukirudi mashinani, unapata umeme si kila mahali kuna umeme, na hiyo inatatiza kuanzisha hizi maabara because kwa sababu huwezi anzisha maabara ya kompyuta mahali
Kweli.
Kuna stima.
Kama hakuna
hapana umeme.
Ndio, naam.
stima kweli.
Hiyo ni jambo moja yenye limepangwa in future.
Naam.
Na pia maabara ya kompyuta pia katika shule ya Lemura, ya upili ya Lemura, it's another thing yenye iko kwa pipeline.
Ndio. Naam.
And na sasa pia tumeanzisha mradi wa kuelimisha jamii mambo ya kidijitali katika shule ya upili ya Kibera, na pia tutaangalia kuanzisha pia mradi sawia katika shule ya Lemura.
Ndio. Ndio.
Ili ni kuhakikisha tumeleta usawa wa kidijitali kwa vijana wenye wamejipata katika maeneo yenye wametoka, tunaita matokeo
Sehemu maeneo duni yani, ndio ya.
maeneo duni. Na kama venye Bwana Salim alisema, these people are disadvantaged.
Ndio.
Ukipata mtu mwenye ametoka kwa sehemu zenye zimejiendeleza, tuseme Karen hivi, unaweza tumia hizi vifaa vya kidijitali.
Kweli.
Yeah.
Asante sana Bwana Martin Gatho. Wenyewe wanasema Tokyo Technology, kubadili maisha kupitia teknolojia.
Teknolojia.
Mambo yanakuwa tofauti, manake mambo yana change bro.
Ndio. Kwa hivyo hivi sasa ni saa 3 zimekatika dakika 41 majira ya Afrika Mashariki.
Lazima.
Nadhani msikilizaji umeweza kusikia kauli yake Martin Gatho, umeweza kumsikia Daktari Fahamu Kazungu ambaye leo amekaa na wasiwasi, amekaa mwisho wa kiti.
Ana mimi nakwambia hapa na shi laptop yenda kwa nani?
Taharuki, wasiwasi, yashangaa ni nani?
Mimi hapa sijui atakishinda.
Maana najua kule somo yangu alifahamu Kazungu alishatuma email. Sasa ameambiwa sikiliza redio, amefika, amefika, amefika.
Ramla Abdi pia ametuma ujumbe kule nyumbani, kama ni South B, South C paka Garissa huko. Barabara imevunjika kile ambayo nyinyi itatumwa tu huko. Itatumwa itafika. Bwana Gathu vile vile tuwapatie kongole na hongera kwa mara nyingine kwa kile ambacho mnaweza kukifanya kuweza kuwapatia nguvu jamii ambazo kidogo maisha yao ni duni, lakini wanahisi pia wanakumbukwa.
Kabisa. Mhm. Mhm.
Na nadhani pia it's a wake up call kwa kampuni zingine kuweza kufanya whatever you guys are doing. Sio lazima ndio, lakini mmejitolea wenyewe kuweza kuinua jamii. Kwa hivyo it's something good that you're doing, na muendelee kufanya hivyo hivyo inshallah. Pia mkiweza mtembelee kule Mombasa kwetu, mwende Kilifi kwa kina Fahamu Kazungu kule, mkawekee mapakatilishi pia nao waweze kuzoea.
Kilifi kule kwetu ukipata laptop kwa nyumba hii utakwenda 7 km tu ama 20 km ndio upate mwingine na laptop.
Bwana usikie gavana anakusikiza ujue.
Yeah.
Gavana Kilifi anakusikiza.
Ayo isikie kwani uongo? Si anajua.
Msikilizaji basi.
Lakini uliambia watu wako watume hii email.
Nani?
Hapo ndo swali iko.
Nilikuwa kwa TikTok live hapa 1 hour nzima nikiambia watu wa Mariakani, watu wa Kilifi, watu wa Kinango, nikaambia tumeni live hapa.
Oh. Oh. Naam. Naam.
1 hour tulikuwa tunawaambia hapa.
Haya, walete Ramla Abdi.
Haya, naam, basi wacha tuwasikize kama kunao ambao wanatusikiza kutoka Kilifi ama Mombasa, hawa watu wako ambao umewagather the whole time. Wacha tusikie kama wataweza kupiga simu. Mpenzi msikilizaji, fursa yako hivi sasa. Kama labda uliweza kutuma email ambayo tumekuwa tukipatiana wiki nzima, kama uliweza kutuma email basi tupigie simu utuambie kama nilituma email nikiwa sehemu fulani fulani na ninatumai ni mimi nimechaguliwa kupata hii.
Kama ulishiriki.
Mmesema nitapata kalishi eh? Hii laptop, mpenzi msikilizaji.
Kipakatilishi.
Vile vile
Bwana.
Yeah.
kama una swali lolote la kuweza kumuuliza Martin ambaye yuko na sisi kutoka
Ndio.
Ndio.
TOKYO Technology, yuko na sisi hapa ndani ya studio, usituulize sisi baadaye, muulize hivi sasa kama kuna swali yoyote kupitia nambari zetu 0727444454 au 0738648881.
Sasa Ramla dadangu, naomba hivi. Kuna watu masikio yao ni mazito. Kuna watu wameweka ma headphone wasikii.
Niseme kiaste aste.
Naomba hiyo namba simu useme taratibu, pole pole.
Kipole pole. Haya, 0727. Tuseme basi na Kiingereza.
0727 44 44 54.
44 44 54 0727444454. Hiyo wamesikia sasa. Haya, ama 0738 mpenzi msikilizaji 6
Wamesikia hiyo?
0738 64 88 81.
64 88 81. Swali lolote kwake Martin ndio tunataka umuulize hivi sasa, na vile vile kama uliweza kushiriki katika shindano hili, basi fursa yako ya kuweza kutupigia simu tuambie ulishiriki ukiwa sehemu gani.
Wapi?
Na useme bwana, mimi nishapiga sala zangu, natumai mimi ndo takuwa nakwenda kushinda.
Ndio. Bro, watu wameshiriki hapa na kila mmoja na matumaini.
Naam.
Ndio.
Kumbuka hii laptop mtu akishinda hivi leo.
Mhm.
Hivi leo.
Naam.
Ndio.
Na kuna mahali alikuwa anaulizwa pale itamsaidiaje kuendeleza matakwa yake katika hii.
Mhm. Mhm.
Obvious kuna mtu ana change life leo kupitia hii laptop.
Mhm.
Believe me.
Kuna mtu maisha yake anakwenda kubadilika.
Yeah, hii tabia oh, Musa vipi uko wapi? Uweze kusema na laptop yako kidogo, niseme na laptop bro. Hiyo tumemaliza.
Imeisha.
Leo una yako.
Leo na yako bwana.
Bure bilash.
Yeah, hivyo.
0727444454 au 0738648881 kabla kuweza kumtambulisha mshindi. Kama tulivyoweza kuambia leo bwana, kutoki mtu hapa.
Mhm.
Martin Gathu atoki paka tujue mshindi ni nani. Tujue bwana, katika alioandika barua pepe zile na email, basi huyu ndo ambaye ameweza kuchaguliwa kama mshindi. Sema nao Ramla Abdi.
Salamu alaikum IQRA FM. Hello.
Salamu alaykum.
Hello.
Iqra FM halo.
Ametoweka huyo bila shaka.
Rudi tena useme nasi 0727444454 au 0738648881 kuweza kusema nasi moja kwa moja.
Network. Hiyo ndo hapo laptop inaingilia. Hapo ndo laptop.
Salamu alaikum IQRA FM.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa
Wa alaikum salam.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Naam, shukran. Kwa majina naitwa Mahfudh Abdul Ghafur kutoka Mombasa.
Karibu sana Mahfudh.
Karibu.
Naam, shukran. Nimefurahi sana kwamba ndugu yangu aliweza kushiriki katika shindano lile la laptop na aliweza kutuma email kwa TOKYO Technology, na tunatumai ya kwamba inshallah
Aha.
Naam, inshallah.
atakuja kuibuka mshindi.
Very good. Shukran
Inshallah.
Naam.
sana, shukran sana.
Haya bwana, watu wa Mombasa oye.
Shukran sana.
Watu wa Mombasa hoye!
Wako rada.
Wameanza wao.
Mombasa wameanza Nairobi hapa.
Wameanza watu wa Mombasa.
Wako rada sana naona.
Wameanza watu wa Mombasa.
Bro, nasikia tumbo la cheza hivi, sijui itaenda wapi.
Anasemaje?
Kuna yule ametuma ujumbe mfupi anasema mashallah.
Ndio.
Anasema yeye alituma akiwa sehemu za Kibera.
Bwana, pokea simu.
Cross your fingers.
Pokea simu.
Salamu alaikum Iqra FM. Hello. Hello Iqra FM.
Salamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibu sana.
Naam, mimi naitwa Hamdan, napongeza kwanza kipindi.
Asante
Asante.
Na shukran sana.
sana.
Sasa mimi niko na msichana wetu, mimi ni anko yake, anaitwa Nasra Salim, japokuwa sasa hivi yako kazi lakini hawezi piga simu.
Hai. Naam.
Ndio.
Nimepiga simu kwa niaba yake, inshallah alituma kutoka Kibra, anaitwa Nasra Hussein Salim.
Inshallah. Nasra Hussein Salim, haiwa.
Shukran sana.
Naam,
Shukran
Shukran ya
Asante
sana kwa
shukran.
sana.
kushiriki.
Wajomba hoye.
Mjomba hoye.
Wajomba hoye. Wajomba hoye.
Bro.
Wanasema isiwe tabu. Wewe uko shule lakini mimi nimwakilisha kama mjombake.
Atakuwakilisha.
Nakuwakilisha kama mjomba wangu.
Tulituma ujumbe kama familia.
Please.
Watu walikaa chini kwa pamoja.
Usiseme hatukuambia.
Bwana
Tulisema kwa kila aliyeshiriki ana haki ya kusikiza.
Pokea simu, pokea simu.
Wacha tupokee tusikize wao sasa.
Sema nao Ramla Abdi.
Asalamu alaikum Iqra FM.
Receive the calls.
Hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu sana.
Hali zenu hapo?
Alhamdulillah tunashukuru.
Nashukuru alhamdulillah.
Au ni Ahmed Mohamed naye ametuma yake, kwa hivyo watu wa Nairobi pia hatujaachwa nyuma.
Asante.
Oe, watu wa Nairobi oe. Shukran sana Ahmed akiwa sehemu za Upper Hill. Anasema watu wa Nairobi pia, lakini watu wa Mombasa naona ni kama for the first time hamjalala mchana.
Checheto. Watu wa Garissa hawamo. Watu wa Garissa hawamo ama ni mafuriko.
Ile kauli ya kusema watu Mombasa ni wavivu tumeivunja.
Tumevunja.
Walikuwa watu wa kwanza kupiga.
Tumeivunja. Ati watu wa pwani si tumevunja.
Kama Mohamed Ahmed hapa ile ametuma. Kwa nini watu wa Eastleigh hapa siwaoni?
Ati?
Watu wa Eastleigh hapa.
Lakini tunajumuisha Nairobi, tumesema Nairobi. Tulianza na Mombasa, sasa tumeingia Nairobi. Mliona sisi ni wavivu, lakini sisi hatujali vile. Mpenzi msikilizaji, namba 0727 444454 au 0738648881.
Sema nao.
Asalamu alaikum Iqra FM.
Assalamu alaikum.
Wa
Alaikum
Wa alaikum salam wa
alaikum salam.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Naitwa Aisha kutoka Mombasa, Aisha Musa Ibrahim.
Karibu sana Aisha.
Na nilituma ujumbe, nilituma email pia mimi na natumai nitakuwa mshindi.
Kabisa,
Asante
Inshallah, inshallah, inshallah.
shukran sana.
sana Aisha Musa kutoka.
Watu wa Mombasa.
Mombasa oye.
Bwana asikwambie mtu bwana.
Watu wa Mombasa.
Unajua wacha nikwambie kitu fahamu Kazungu. Unajua wakati wa ugatuzi kulipokuwa kuna gabadilishwa kaunti zile zinagawanywa.
Ndio.
Hawakuwa asha kumsimatusi, hawakuwa wajinga. Walipoamua kaunti ya Mombasa ndio iwe 001. Hawakuwa wajinga, walijua kaunti ya Mombasa lazima wapewe 001 kisha zingine zifuate.
Ndio. Moja.
Naam.
0727444454 ama tutangaze.
Bado.
Bado?
Bado.
Haya, 0727444454 au 0738648881.
Wacha tupate ya watu wa Nairobi kiasi.
Wanasema Tokyo Technology, kubadili maisha
Maisha.
Kupitia teknolojia.
kupitia teknolojia.
Kuna Husna Naguti pia vile vile anasema yeye anasikiza akiwa South B na
Anasemaje Husna?
Asante.
alishiriki vile vile.
Asante sana Husna.
Asante sana watu wa South B, ndio.
Asalamu alaikum Iqra FM.
Alaikum salam.
Karibu sana.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Amin Hassan.
Karibu sana.
Nimetoka Nairobi na nilituma barua pepe na natumai nitashinda inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah. Mwenyezi Mungu yuko hapo hapo hapo
Shukran sana kwa kuwa mtu wa Nairobi.
Amin, Amin anasema hata yeye pia aliandika barua pepe akatuma,
hapo.
Akiwa sehemu ya Nairobi.
anatumai. Unajua itafika muda Tokyo Technology wakija kwenye kipindi waja na laptop kama 8.
Naam.
8 hivi.
Kila anayepiga apewe.
Napewa.
Maana sasa kuchagua mshindi katika mmoja kidogo inakuwa lawama kwetu.
Inakuwa ngumu. Na watu wamekuwa wakituma
Watu wametuma hivi.
Bana mimi nilituma.
hizi email for one week, eh?
Na unajua mimi nimesema hivi.
Alafu itakuwaje anatoa tu laptop moja bana. Kwa hivyo bana Martin Kazi, ukirudi ofisini waambie wakubwa bana, wakati mwingine tukienda pale Iqra tufanye hata laptop 5.
Unajua inakuwa ni kama wanakuwa kama wale watu ambao walikuwa wanaongojea hizi results za KCPE, wako tense, hawajui kwa sababu email walishatuma lakini hawako sure kama
KCPE. La kushangaza.
Lakini unajua hii yetu itakuwa tofauti
ni
La kushangaza.
kwa sababu watu wa KCPE kuna wengine walituma lakini matokeo hayakuja. Hapo unatuma na unapata. Hautakuwa tuna wasiwasi nilituma message. Hapana. Hapa kama ulikuwa unapata.
Mlikuwa mnauliza kuhusu Northeastern.
No, this wanasemaje?
Haya, kuna huyu anasema salamu alaikum, ni Dida kutoka Isiolo. Pia mimi nilishiriki na inshallah natumai kuwa mshindi.
Wa alaikum salam Dida. Anatoka Isiolo.
Yeah, very good, very
Dida kutoka wapi?
Anatoka Isiolo.
good. Isiolo, Isiolo, Isiolo.
Isiolo.
Ala, watu wa Isiolo.
Wacha.
Mafuriko yako lakini wapi? Watu walikuwa tu hivi.
Sio wenyewe wako hapa. Wenyewe bana.
Wakiandika wakituma hizi email zao.
Mhusika mkubwa kutoka TOKYO TECHNOLOGY kwa hapa.
Technology.
Naam.
Hizo ma email zote mlizotuma, yeye yuko na report, anajua huyu alitueleza la maana hapa hapa.
Ziko.
Kwa hivyo usicheze mbali, tumesema in the next 3 4 5 minutes tuko sawa.
Ni kama saa hizi in the next 3 minutes, hata 2 minutes hivi.
In the next 2 minutes, in the next 2 minutes.
2 minutes tutaweza kutangaza mshindi.
The next 2 minutes tunaambe bana, hii laptop ama nyinyi mmechoka kukaa nayo bana, awacha iende.
Kuna kale kanoti kadogo.
Lawama sio mzigo. Unajua kuna kitu kibaya kama kuwa na kitu cha mtu. Una sasa kipotea nitasema nini?
Kuna kale kanoti kadogo ambaye ninaongojea Martin anipitishie kutoka mahali yuko mpaka hapa aweze kuniambia mshindi ni nani, niweze kumtangaza.
Kipotea nitasema nini? Akuslaidishie. Bwana mtangaze huyo. Unajua hakuna kitu unajua fahamu Kazungu, hakuna kitu kinanipa raha kama mshindi akitangazwa na Ramla. Kwa sababu atakayebeba lawama ni Ramla.
Kwa nini?
Wewe ndio ulitangaza na nilituma Ramla ukachagua utampa huyo. Kama mimi nafahamu Kazungu tuko salama.
Sasa mimi langu nakusema tu,
Hatuna wasiwasi.
Naam.
naombea kila mmoja aliyeparticipate kutuma email.
Ndio.
Kama uko Kajiado, pokea simu kwanza, itakuwa
Ngoja apokee simu kwanza. Pokea simu.
Salamu alaikum IQRA FM.
pengine labda.
Halo.
Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh, karibu.
Kwa majina naitwa Zainabu Ali,
Naam Zainab.
nikiwa kaunti ya Mavoloni.
Wapi uko?
Naomba Mungu ushindi ukue kwetu wa kaunti ya Mombasa.
Kaunti ya Mombasa tena.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi.
Hey.
Na wamepiga.
Amin.
Mavoloni.
Shukran sana.
Haya, asante sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Ya Allah bana, ipeleke Mombasa. Ipeleke Mombasa.
Sikiza.
You
Mungu anajua zaidi.
Wasiwache niombe dua mimi.
have overdone yourselves this time
Mungu
Niwache niombe
round.
anajua
Watu wa
dua mimi.
zaidi.
Mombasa.
Mungu anajua zaidi.
Wacha nizidi kupokea simu.
Pokea simu.
Asalamu alaikum IQRA FM. Halo. Halo.
Ni Baba Nuru kutoka Isili.
Karibu sana.
Karibu sana Baba Nuru.
Kutoka Isili.
Ndio.
Isili tumesikia.
Ndio hiyo tunapambana.
Shukran sana kwa kuturepresent.
Tuko chonjo.
Naam.
Asante sana.
Shukran sana baba.
Baba Nuru amesema hatuachi nyuma. Watu wa Isili tupo.
Mulitu.
Bwana mimi naona ama mshindi tusimtangaze leo.
Wewe watafuta kupigwa. Wewe watafuta kupigwa.
Ama namna unasemaje?
Lazima tutangaze. Kuna yule anasema salamu alaikum. Wa alaikum salam, mimi ni corporal.
Anasemaje?
Corporal.
Mafande hao.
We.
Ndio afande.
Anasema mimi ni Corporal Boru.
Ndio afande.
Natuma kwa niaba ya familia yangu. Natuma kutoka Parklands Police
Mafande wanatusikiza bana.
Ya.
Mafande wanatusikiza.
Asante.
Anasema Corporal Boru akiwa sehemu za Parklands Police Station.
Asante sana afande. Asante afande.
Pia wao wametuma.
Kwani polisi hafai kutumia laptop?
Wametuma. Na lazima tumie laptop. Siku hizi mpaka machifu wanatumia laptop.
Hafai kutumia. Obi tunaama, obi sasa kuna tena kwa tao hakuna wino.
Sasa tusipomtangaza atatushika?
Wewe angalia, sikiza.
Atatushika?
Anaweza.
Siku hizi mambo ni digital.
Naam.
Hata wazee wa nyumba 10 siku hizi wako na laptop.
Naam.
Kesi zote zinaingia hapo.
Unasema ukija ati
Inabidi.
Yeah.
unaitwa nani? Fahamu Kazungu. Ama naita mjukuu wenu type hapo. Type Fahamu Kazungu. Bwana, tatu zimekatika dakika 54.
Naam.
Tatu zimekatika dakika 54. Bwana, hatuna budi. Sasa hivi hata sisi pia tumejaribu lakini tumeshindwa. Bana Martin Gadhu, tupitishie karatasi hiyo tuweze kujua mshindi wa siku ya leo ni nani. Bwana, tunazidi kupiga dua sisi kama watu wa Mombasa, watu wa Garissa pia tunapiga dua, watu wa Nairobi pia tunapiga dua.
Lakini
Mungu Baba utaamua inakwenda wapi.
Kajiado, Kajiado, Kajiado.
Kajiado pia wanapigiwa dua.
Tunaomba
Haya, karatasi ndio hiyo, nipitishie.
Bwana, imefika. Bismillah, bismillah, bismillah. Bwana, ngoja. Ieleweke, ieleweke.
Imenifikia. Nafaa kuifungua.
Ieleweke. Kila aliyetuma barua pepe ombi lake lilifika na wasimamizi wa TOKYO TECHNOLOGY wakaweza kuzisoma, na kama wanavyosema Waswahili, asikubali kushindwa sio mshindani.
Nifungue. Naam.
Lazima hapa mshindi angelikuwa ni mmoja. Hii ni kwa mara ya kwanza. We are hoping that kutakuwa na partnership mbeleni, labda itakuwa mbili ama itakuwa tatu, lakini kwa siku ya leo kwa siku ya leo tuweze kuelewana kuwa itabidi ni mtu mmoja tu ameweza kuondoka nao.
Naam. Ama nani ulivyosema
Tungekuwa na uwezo wa kuweza kuikatakata hii tugawanye, ingekuwa inawezekana. Lakini madamu inahitajika kama ilivyo, itakuwa mshindi anatangazwa mmoja. Lakini tuwashukuru wote ambao waliweza kutuma jumbe zao, barua pepe, wakisema bana, mimi nahitaji kwa sababu 1 2 3.
Kabisa.
Mungu anajua zaidi kwa nini ameweza kupewa mshindi wa siku ya leo. Au sio Fahamu Kazungu? Mbona kama umeanza kuinama au umeshapoteza watu wa Kilifi?
kabisa. Unajua mchecheto na waongea sana.
Watu wa Kilifi mshapoteza.
Mimi ndio mchecheto bana. Mimi nataka unishindishe bana.
Haya, drum beats, drum beats, drum beats. Alhamdulillah, shukran sana, shukran sana Ali Salim, Martin vile vile na Fahamu Kazungu na wote walioweza kushiriki katika shindano hili.
Shindalo ndio yote sawa tu.
Lakini yote 9 10 lazima tungechagua mshindi mmoja tu kama alivyosema Ali Salim.
Ndio.
Na mshindi wa leo
Bismillah.
atakuwa ni Aisha Musa Ibrahim.
Aisha Musa
Musa
Aisha Musa Ibrahim
Ibrahim.
kutoka wapi?
akitoka county, si Nairobi, si Garissa, si pale Parklands Police Station.
Wewe mafanda utatushika Ramla, hiyo sipigi hiyo, hiyo sipigi. Anatokea kaunti gani?
Anatoka county 001.
Eh bwana. Yo. Eh bwana, kaunti ya Mombasa 001. Ongereni Ramla Abdi, mpigie simu.
You have outdone yourself.
Ramla Abdi, mpigie simu.
Mpigie simu, mpigie simu, mpigie
Mpigie simu,
Aisha
simu.
mpigie simu.
Musa Ibrahim.
Ai ai ai.
Mpigie simu tumalize. Tushaisha hiyo.
Labda wanaweza kuwa wawili.
Imeisha, imeisha.
Yule ambaye tunampigia nambari yake inaisha na 44.
Ndio. Inaisha na 44.
Inaisha na 44.
Haya, bismillah.
Kama ni wewe, kaa karibu na simu yako.
Pokea simu, usikose kupokea simu.
Aisha Musa Ibrahim 001, mumekuwa number 1.
Aisha Musa Ibrahim kutoka kaunti ya Mombasa. E bwana, tunaongoza sisi kutoka mbele na tunaongoza kutoka nyuma.
Lakini tuna lakini
Sasa hapa naona Tokyo Technology
Piga simu, piga simu Ramla, piga simu tumalize.
Bismillah. Aisha Musa Ibrahim, kama nambari yako inaisha na 44, ni wewe tunakupigia simu kutoka idhaa ya IQRAFM.
wamefungua mlango.
Usishtuke, pokea, usishtuke, pokea tu.
Bismillah. Ama ameshikwa na haya huyu.
Pokea simu mama, pokea simu.
Ama hataki laptop hii.
Ah, checheto hivi.
Ha? Ama hataki.
Taratibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na Aisha Musa Ibrahim.
Naam.
Mimi nafahamika kama Ramla Abdi, tuko pamoja na Ali Salim na Daktari Fahamu Kazungu pamoja na Martin Gatho akiwa ametoka kutoka Tokyo Technology.
Gathu.
Uliweza kushiriki katika shindano la kuweza kupata laptop?
Naam.
Okay, ulishiriki siku gani labda?
Jumapili.
Jumapili. Kukutangaza tu, wewe ndo umekuwa mshindi wa hii laptop kutoka Tokyo Technology. How do you feel, Aisha, ukiwa sehemu za Mombasa?
Tokyo.
How do you feel right now?
Alhamdulillah, I feel so happy. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
You are the chosen one.
Alhamdulillah.
Inshallah tutaweza kuwasiliana na wewe baada ya kipindi tukiwa na washirika wa Tokyo Technology, tuweze kukueleza tu jinsi ambavyo utaweza kupokea hii laptop yako kutoka Tokyo Technology.
Congratulations.
Shukran sana kwa kushiriki and congratulations Dada Aisha Musa Ibrahim kutoka 001.
Congratulations once again.
You have outdone yourself.
Thank you so much.
You have made Mombasa people, hao wawili ambao wako hapa ndani ya studio, you have made them very proud and we are proud of you.
Ndio, ndio. We are happy as Mombasarians.
All the best, inshallah.
We are happy as Mombasarians.
Thank you to you and to Tokyo Foundation too.
Asante sana Aisha Musa Ibrahim kutoka Mombasa.
Thank you so much, Aisha.
Thanks Ibrahim kutoka Mombasa.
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 So much, Aisha.
Thanks Ibrahim kutoka.
So much, Aisha.
Somo yako kiendelea kusoma. Bwana Ramla Abdi, mtanisamehe, itabidi nimewafukuza studio, lakini Martin Gathu, shukrani sana kwa wakati wako kuweza kuwa nasi. Asante sana kwa Tokyo Technology. Fikisha salamu zetu kuwa hata Fahamu Kazungu pia anajua kutumia laptop. Mkimpatia na yake moja itakuwa bora zaidi. Au sio Fahamu Kazungu?
Nipigia debe na ni kweli Tokyo. Please mniangalie.
Any last word kama tunaondoka, Martin?
Yeah, ningetaka kushukuru Salim Ramla na Daktari Kazungu kwa kuwa na sisi katika kipindi chetu cha asubuhi.
Asante.
Naam.
Maybe ningetaka kusisitiza jambo moja la mwisho. Ni jukumu la kila binadamu kutunza hii dunia.
Ndio.
Naam.
Na Tokyo Technology imejitolea kutimiza wajibu wake kwa hili suala kupitia mfumo wa masoko ya mzunguko na pia kuinua jamii zisizojiweza.
Naam. Ndio. Naam.
Na my last word to them is when you are talking about climate change ama mabadiliko tabia nchi, nahimiza kila mtu think global, act local.
Ndio. Ndio. Think global, act local.
Yes. Ukianza kufanya vitu zenye zinasaidia mazingira, itakuwa na manufaa kubwa kwa dunia mzima.
Ndio. Ndio.
Asanteni.
Asante sana ndugu yetu Martin Gathu kutoka kampuni ya Tokyo Technology. Thank you so much for everyone that participated, kwa wote ambao wameweza kushiriki. Bwana, haijaisha hapa, zingine nyingi zitakuwa zinakuja. Pia heko kwake Aisha Musa Ibrahim kutoka Mombasa kwa kuweza kuwa mshindi wa laptop ile. Bwana, hatuna la ziada. Asante sana vile vile Ramla Abdi.
Naam.
Hadi kesho inshallah, Dau la Iqra linaondoka. Uwe na siku njema, kwa heri.